Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesema mchakato wa kupitia upya mitaala ya elimu unatarajiwa kukamilika ifikapo Desemba mwaka huu, ambayo itatoa mwelekeo mpya wa kupunguza tatizo la ajira kwa wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa hivi leo jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Profesa Riziki Mdoe wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya 17 ya elimu, sayansi, teknolojia ambayo yamefunguliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Maonyesho haya ya 17 ya elimu, sayansi na teknolojia ambayo huandaliwa na Tume ya Taifa ya Vyuo Vikuu nchini TCU yamefanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Na mgeni wa heshima katika maonyesho haya ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambapo katika hotuba yake amesisitiza taasisi za elimu ya juu kuhakikisha kwamba zinapitia mitaala ili kujua kwamba mitaala ni kwa namna gani ambavyo itawawezesha wahitimu pindi wanapohitimu kuweza kujiajiri.
Mwaka 2014 serikali kupitia iliyokuwa Tume ya Mipango ilifanya tathmini ya hali ya soko la ajira kuhusiana na ujuzi unaotaiwezesha Tanzania kuwa na uchumi imara na shindani ifikapo mwaka 2025. Na tathmini hiyo ilibainisha kuwa viwango vya ujuzi wa watafuta ajira viko chini ya kiwango kinachohitajika kwa waajiri. Baadhi ya mapungufu yaliyobainishwa ni pamoja na uwezo mdogo katika mawasiliano, wahitimu kushindwa kujiamini, kukosa ubunifu, kutojituma katika kutatua changamoto, udhaifu katika uongozi na uwezo mdogo wa kutumia nadharia katika vitendo, matumizi mabaya ya muda, kutokumjali mteja na kukosa mtazamo chanya wa kufanya kazi kwa kushirikiana na wengine. Ndugu wageni waalikwa, matokeo ya tathmini hii yalitoa mwelekeo kwa taasisi zetu za elimu ya juu kufanya tathmini na mifumo yao ya utoaji wa elimu.
Na hadi sasa tuna maoni ya watu zaidi ya 100,000 na bado tunaendelea kupokea maoni. Uchambuzi wa maoni haya ya namna gani mitaala yetu iwe, lakini na sera yetu ya elimu ya mafunzo iwe, inaendelea kuchambuliwa na kufikia Disemba tuwe tayari tuna rasimu ya mitaala kwa elimu tunayoitaka.
Elimu ya juu nchini imeendelea kukua siku hadi siku ikilinganishwa na awali, na sasa vyuo vikuu nchini vipo 47, 19 vikiwa vya serikali na 28 vya watu binafsi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.